Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa uzima huu wa leo na uhai tulio nao. Na Mungu akubariki wewe ambaye unafuatilia kipindi hichi, unafuatilia ujumbe huu kwa njia ya mtandao. Na ningetamani tunapoanza kipindi chetu siku ya leo tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa wema wako na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu ambao Bwana umetujalia siku nyingine njema ambayo Bwana tuko tena hapa kuyaangalia maandiko haya. Ninakusihi kwa neema yako ukatuongoze katika hekima na maarifa yote, ili Bwana tuyafanye yaliyo mapenzi yako, mfalme wa mbingu na nchi. Neema yako ikamtawale pia anayeyasikia haya yote, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Sasa ndugu zangu, siku ya leo tunaangalia kuhusiana na habari kushindwa kwa Torati. Tunasema kushindwa kwa Torati katika kazi ya kumwokoa mwanadamu. Torati au sheria ya Torati ilishindwa katika kuokoa mwanadamu, na ndipo Yesu akaja kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa njia ya neema iliyo katika imani. Sasa tuna maandiko kadhaa ambayo tunataka tuyaangalie ili wale ambao wanaitegemea sheria kwa maana ya Torati, na kama tulivyokwisha kuona huko nyuma, wakichanganya Torati yaani sheria na neema, wakifikiria kwamba sheria inaweza kwenda pamoja na neema. Lakini Biblia inatuambia katika Rumi sura ile ya 3 ya kwamba lengo kubwa la sheria ilikuwa ni kuutisha ulimwengu chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sheria imefanikiwa kwa sababu iliweka ulimwengu wote chini ya hukumu ya Mungu na kiburi cha mwanadamu kikavunjwa. Kwa hiyo Mungu akawa ni mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yule amtakaye. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya haki inayopatikana kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, nafsi zetu tunajifunza kunyenyekea, kuwa wanyenyekevu mbele ya Mungu, tukijua ya kwamba tumepewa jambo hilo bure kwa neema kuweza kulifikia na si kwa matendo ya sheria. Hasa kuna mambo ambayo nataka tuyaone katika mambo yanayohusiana na Torati. Kama wengi mjuavyo kwamba mafundisho haya yanayohusiana na kushika sheria na Torati ni mengi, lakini tunajaribu kuangalia katika yale machache ambayo tunaweza tukayaangalia, hasa katika Agano Jipya, jinsi ambavyo mitume wa mwanzo walionyesha ya kwamba kulikuwa na tofauti kati ya imani ya Kiyahudi ambayo yenyewe ilikuwa inafuata vile vitabu vya Agano la Kale na kuviishi vile, na neema iliyofunuliwa kwa Yesu Kristo. Tunaanza na kusoma andiko kwenye kitabu cha Waebrania. Huwa natumia njia hii ya kusoma maandiko sana ili tujifunze wote katika maandiko. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea labda mpaka mstari wa 13. Tunasoma maandiko yanayosema maneno haya: lakini sasa mmepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lilikuwa halina upungufu, nafasi isingalitolewa kwa ajili ya lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitaitimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa mfano, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono kuwatoa katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu katika mioyo yao na katika nia zao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mstari wa 13, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kilichokuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema Bwana alipotoa ahadi ya kulifanya agano jipya, agano jingine tofauti na agano la Sinai, alimaanisha juu ya udhaifu katika agano lile la Sinai, na ametamka wazi akasema, maana mstari wa 7 kwenye sura hiyo 8, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitolewa kwa ajili ya la pili. Kwa agano la kwanza lile ambalo lilikuwa limenenwa katika sheria kule kwenye mlima wa Sinai lilikuwa na upungufu na nafasi ikatolewa kwa ajili ya la pili. Kwa agano hili la pili linasema sheria baada ya siku zile, sheria itaandikwa ndani ya mioyo ya hawa watu, yani hawa wao watakaoamini, sheria ya Mungu itaandikwa ndani yao na si katika vibao vya mawe wala si katika maandiko ya mwili kama ilivyokuwa katika Torati. Anatuambia hapa kwa kule kusema agano jipya amelifanya ile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka, kwamba mwisho wa agano hilo ulifika. Kwa hiyo tukaanza njia mpya, Bwana akatuanzishia njia mpya ya kuingia patakatifu, tofauti na njia ya kwanza ya agano lile. Ukisoma sura ile ya 9 utaona mambo mengi yameandikwa hapo, lakini ujumbe huu wa mstari huu wa 13 unatupeleka katika Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 4, Warumi sura ya 10 mstari wa 4, ambako Biblia inasema maneno haya: kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Mstari huo au neno hilo tunalipata tena likiwa linarudiwa hapa kwenye kitabu cha Waebrania kwamba Kristo alikuwa ni mwisho wa sheria. Nia yangu ya ujumbe huu ni kwamba Wasabato, watu ambao wanafikiri kwamba wameokoka na wanadumu katika amri 10, wapo wengi, hata baadhi ya Wapentekosti wako wengi ambao wanafundisha amri 10 za Mungu, na mafundisho hayo tumeona kwamba ni mafundisho ambayo yalifundishwa na wanafunzi wa Musa, lakini hawa wanafundisha amri 10 za Mungu na wakati huu wanafundisha neema iliyo katika Kristo, jambo ambalo si sawa kwa maandiko. Haya ni maagano mawili tofauti. Waebrania sura ile ya 10 na kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka labda mstari wa 10 kuna maelezo pale. Najua ukisoma sura ya 9 utayakuta mambo mengi, lakini nasoma sura ile ya 10 ya kitabu cha Waebrania kuanzia mstari wa kwanza, ambapo Biblia inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayekuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Torati ni kivuli cha mema, yani haya ya Kristo ndio mema yatakayekuwa, ile ilikuwa ni kivuli. Anasema kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima haziwezi wakati wote kuwakamilisha karibu yao. Kama ndivyo, je, dhabihu isingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo kisha kusafisha mara moja wasingalijiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu inatolewa hukutaka, lakini mwili uniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo aliposema, tazama nimekuja, katika gumbo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, yani agano la kwanza, ili asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tunapata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Haziwezi kabisa kuondoa dhambi, Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Sasa maandiko anasema kwamba huyu Kristo alikuwa ni dhabihu moja. Yale yaliyoandikwa katika Torati ya Agano la Torati ambayo yalikuwa ni kivuli hayakuweza kumkamilisha mwanadamu, isipokuwa baadaye Kristo aliandikiwa haya. Kristo aliandikiwa haya, anasema natazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa hiyo hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati, ndipo aliposema tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili asimamishe la pili. Kwa liko lililoondolewa, kuna agano ambalo limeondolewa alafu likasimamishwa la pili, na dhabihu zake ni tofauti. Dhabihu za agano jipya ni dhabihu ya damu ya Kristo mwenyewe. Dhabihu za agano la kale zinajulikana. Tunapozungumzia habari ya agano la kale tunazungumzia pamoja na Sabato, mambo yote yaliyoamriwa katika agano la kale pamoja na Sabato yaliondolewa kwa kafara ya damu ya Yesu Kristo na likatengenezwa agano jipya. Tukalipata agano jipya katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Waefeso, kuna andiko ambalo tunalisoma katika Waefeso litakalotusaidia kuona kile ambacho kilikusudiwa katika maandiko, katika sura ile ya pili mstari wa 10. Sura ya pili mstari wa 10 tunasoma katika kitabu cha Waefeso, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Wale viumbe ambao walikuwa nje ya Kristo waliongozwa na Torati, lakini mimi na wewe uliyeamini, wewe ambaye ni muamini umeokolewa na Yesu Kristo, tumeumbwa katika Kristo tu viumbe vipya. Tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema, tutende matendo mema. Kwa hiyo matendo mema hapa tunayoyatenda hatuyatendi kwa kufuata taratibu ya sheria au Torati, bali tunayafanya kwa sababu tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Kwa hilo ni jambo ambalo ni muhimu kulifahamu, maana wengine wanasema kwamba kama ukiondoa Torati na ukiwaambia watu wasishike Torati, je, watu wazini? Je, watu waibe? Maana kwenye sheria iliandikwa usiibe. Je, watu waue? Kwa sababu iliandikwa kwenye sheria usiue. Lazima sasa walishike andiko hili ambalo Biblia inasema ya kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kwa sisi tunatenda matendo mema, tunatenda matendo mema hata zaidi ya yale yaliyoandikwa katika Torati. Hatutegemei haki inayotokana na Torati, bali tunaitegemea haki ya Kristo kwa njia ya imani, ambao Paulo aliinena sana haki hiyo katika kitabu cha Wafilipi. Tunajaribu kuona Paulo alieleza sana juu ya haki ya namna hiyo katika kitabu cha waraka kwa Wafilipi sura ile ya 3. Na hii pia alikuwa anazungumza na kuwatahadharisha watu juu ya Wayahudi, wale wanaoitwa wajikataa Wayahudi, yani watu wa tohara. Kuanzia mstari wa kwanza anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Wako watendao mabaya, wako ambao waliwaita mbwa na wako ambao wanaitwa wajikatao. Hawa wajikatao ni watu wa tohara, maana sisi tu tohara tuamwabudu Mungu kwa roho. Kwa hiyo anazungumzia habari ya tohara ya roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumaini mwili. Walakini mimi ningaliweza kuutumainia mwili. Mtu awaye yote akijiona kuwa ana sababu ya kutumaini mwili, mimi ni zaidi. Nitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benjamini, Mwaebrania wa Waebrania, na kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, na kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Unaona, kumbe haki ya sheria ni haki yako, yani haki ya matendo yako. Anasema nisiwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa matendo ya sheria, ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani. Sasa unaona ni haki mbili tofauti. Kuna haki moja anasema nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikafananishwe na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikiria kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika. Kwa hiyo Paulo hapa anajaribu kueleza kwamba jamani, kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya matendo ya sheria, kuna haki ya imani. Sasa ameiacha ile haki ya imani ambayo kwa haki hiyo ya Torati alilitesa kanisa. Anasema kwa habari ya kuishika Torati mimi sikuwa na hatia. Kwa hiyo yale mambo alikuwa anafanya Paulo ya kuwapiga watakatifu kabla, wakati ule akiwa Sauli, alikuwa anafanya kwa mujibu wa Torati na hakuwa na hatia. Lakini sasa Paulo anaeleza, anasema kwamba nisiwe na haki ya namna hiyo, bali nikawe na haki inayotokana na imani. Kwa nilitaka tupate machache katika hayo, tujue kwamba kuna haki za aina mbili. Watu waliookolewa na Yesu Kristo, tunajua wako watu wengi ambao wanafundisha. Mimi nataka niseme, wewe unayesikiliza ujumbe huu, hao wote hata wanaojiita wa Pentekoste ambao wanahimiza juu ya sheria na juu ya amri 10 katika makanisa yao, hawajajua neema ya Mungu. Bado hawajaokoka, bado hawajajua neema ya Mungu ni nini. Hawajajua neema ya Mungu ni nini, bado wako mbali sana na kile ambacho maandiko yalikusudia. Na si jambo la ajabu kwamba wengi katika hao watakokotwa kwenda jehanamu ya moto. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Efeso sura ile ya pili, niangalie andiko lingine pale katika mstari ule wa 7, maandiko anasema hivi kwa habari ya wokovu wetu. Kuanzia mstari ule wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani mliokolewa kwa neema. Yaani mliokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu, sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi yenu, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Naona ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hatukuokolewa kwa sababu ya matendo, hatukuokolewa kwa sababu tulikuwa tunashika Torati. Hapana, Torati ilishatuhukumu na ulimwengu wote utaenda jehanamu ya moto. Na ndiyo maana unapoisoma Injili ya Yohana kwa mfano, utaona kitu ambacho kimeandikwa katika Injili ya Yohana sura ile ya 3, na utakubaliana na mimi, sura ile ya 3 mstari wa 16 inasoma hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa amekwisha kuhukumiwa na nini? Na Torati. Torati iliweka ulimwengu wote chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwamba tunapomwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuitegemei tena Torati. Maana hauwezi kumtegemea yule aliyekushitaki eti ndio unayemtegemea akusaidie kushinda kesi. Huwezi kutegemea mtu aliyekushitaki. Torati ndio inatushitaki mbele za Mungu. Biblia inaposema ya kwamba Yesu alikuja kutukomboa, yaani kulipa gharama au kulipa fidia kwa ajili yetu, hakuwa anamlipa shetani, alikuwa anamlipa Mungu. Mungu kwa njia ya Torati alikuwa na madai juu ya wanadamu.
Kwa sababu wanadamu walikuwa na makosa, walikuwa waovu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anadai matimizo, anadai kwamba kwa sababu ya watu kuto kuishika Torati, yaani Torati ilikuwa ndio hati ya mashtaka, ndio ilikuwa inaonyesha hatia katika maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi tena tukaitegemea tena hiyo Torati kwa ajili ya kutuokoa, isipokuwa tunamtegemea Yesu ambaye aliitimiza. Kwa njia gani? Ngoja tuone katika Waefeso sura ile ya pili mstari wa 11, anasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini inayofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Yaani watu wa mataifa katika Torati, wale walikuwa wanaitwa waliotahiriwa na sisi tunaitwa tusiotahiriwa. Kwa hiyo tulikuwa tumetengwa. Waisraeli walikuwa ni watu waliotengwa, na tunaweza tukaona tena maandiko mengine katika Torati, walikuwa wametengwa. Mungu aliwatenga wao, akawatoa katika mataifa, akawatenga, wakaitwa waliotahiriwa, kwa sababu tohara ilikuwa ni sehemu ya agano, ilikuwa ni alama ya agano la Mungu. Kwa hiyo wao wakaitwa waliotahiriwa. Kwa hiyo Paulo anawaandikia watu wa mataifa, anatuandikia watu wa mataifa kina Ndacha na wengine na Wasabato wengine pamoja na Watanzania wote na watu wote walio katika ulimwengu, wacha Waisraeli ambao walikuwa tayari wana maagano yao na Mungu. Hai jamii nyingine yote, watu wa mataifa hawa wanaandikiwa maneno haya. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Mstari wa 13 anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Kwa damu ya Kristo. Ni Yesu sasa aliyetuleta kuwa wa Mungu. Kabla ya Yesu hatukuwa wa Mungu, tulikuwa hatuna Mungu duniani. Kabla ya Yesu tulikuwa hatuna Mungu duniani, tulikuwa hatuna maagano, hatukuwa na maagano sawasawa na wana wa Israeli. Na tunaangalia maandiko machache, tuone labda baadhi ya maandiko machache katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati kwa mfano, tuone maandiko machache. Je, hilo ni sahihi kiasi gani? Katika Kumbukumbu la Torati yako mambo kadhaa machache tunaweza tukayaona. Tuone sasa maandiko yanamaanisha nini? Yanamaanisha nini? Waisraeli ilikuwa ni jamii ya watu waliotengwa. Kwa mfano katika sura ile ya 7 yako mengi, lakini tutaangalia tu kwa uchache. Katika sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kumiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Wametajwa pale Wahiti, Wagirgashi, Wagirgashi, wa Kanaani na wengine Waperesi na Wahivi na Wayebusi na wengine wametajwa pale. Biblia inasema Bwana atakapowang'oa, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo utawaondoa kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, nanyi mtaangamizwa upesi. Kwa hiyo maandiko hayo yanawaonya Waisraeli wasitangamane na watu wa mataifa kwa njia yote. Mstari wa 6 unasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi, yani uso wa dunia. Yani anatajwa hapa, ametengwa, Israeli ametengwa.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa, kwa ametengwa mbali na mataifa, zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa dunia yote. Bwana hakuwapenda ninyi wala kuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa na kanuni zao na njia yao, walitengwa na mataifa mengine yote, na maandiko yote yanaeleza jambo la namna hiyo. Unaposoma kwenye maandiko vitabu vile vya Musa utaona habari ya kutengwa kwa wana wa Israeli. Walikuwa na sheria zao na wakaonywa juu ya kutangamana hata kuoana na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni pamoja na ndacha, watu wa mataifa ni pamoja na wale wengine wote ambao wanasema kuwa ni Wasabato leo. Kwa hiyo kulikuwa na wakati wa sheria na watu ambao walihusiana na sheria hiyo, lakini jambo la kustaajabisha ni kwamba hata sheria hiyo waliopewa haikuwawezesha kuingia katika nchi, maana ahadi ilikuwa inasema kwamba wazishike hizo sheria ili waingie kuimiliki hiyo nchi. Torati sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema sasa, Israeli, zishikeni amri na hukumu niwafundishazo ili mzitende, mpate kuishi na kuingia kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiongeze neno niwaamuruyo wala msipunguze. Kwa hiyo waliambiwa ili waweze kuingia, na tunajua kwamba lile kundi la kwanza waliopewa ile Torati kule Sinai walifia jangwani wote, kweli pamoja na Haruni na hata na Musa mwenyewe, kwa sababu ya uzito wa Torati. Torati iliwafanya wakapotea wote kule jangwani, na kizazi kilichoinuka baadaye wakaongozwa na Yoshua wakaingia kwenye ile nchi ambayo Mungu aliwapa. Na hata walipoingia pia Mungu anawaambia sababu ya kuwaingiza, si kwa sababu waliimudu Torati. Unaona, si kwa sababu waliimudu Torati, anawaeleza sababu iliyowawezesha kuingia. Na anasema jambo hilo katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati katika sura ile ya 9. Je, kama sisi tunataka kuitumainia Torati ili kwenda mbinguni, ili hali Waisraeli walioahidiwa kupewa nchi ya Kanaani hawakuweza kuingia kwa sababu au kwa njia ya Torati? Hasa Biblia inasema hivi katika sura ya 9. Sikiza ee Israeli, hivi leo mnataka kuvuka Yordani na kuingia kuamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele za wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako, kama moto uteketezao atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu aliyoniitia Bwana nimiliki nchi hii. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa hayo Bwana awafukuza nje mbele yako, si kwa haki yako wala si kwa unyofu wa moyo wako, hivyo uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa hayo Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara lile neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mstari wa 6, basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Kwa hiyo Mungu anawaambia Waisraeli, Wayahudi, wale ambao waliongozwa na Yoshua kwenda kuingia katika nchi ya Kanaani, kwamba leo mnaenda mnaingia kwenye nchi hiyo, lakini jueni ya kwamba hamkufaulu katika Torati, si kwa sababu ya haki yenu wala kwa ajili ya unyofu wa mioyo yenu, lakini ili nipate kuliweka imara lile agano nililowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo hata Waisraeli wenyewe hawakuingia Kanaani kwa sababu waliimudu Torati. Hata Musa mwenyewe hakuweza kuingia, hata Haruni mwenyewe hakuweza kuingia. Je, wewe msabato wa leo ni nani? Wewe ni zaidi ya Musa? Wewe ni zaidi ya Haruni? Maana wao katika nchi ya ahadi hawakuweza kuingia. Inawezekanaje wewe uingie mbinguni Unawezaje wewe kufika mbinguni kwa kuishika Torati? Inawezekanaje wewe ukaingia mbinguni kwa kutii amri 10? Na mimi nataka nikufundishe na kukwambia unatakiwa kuitegemea neema ya Mungu. Itumainie neema ya Mungu, mtegemee Bwana Mungu kwa rehema zake na ahadi zake nyingi alizozitoa kwa watu wa mataifa ambazo zinatusaidia kwa njia ya Kristo kuweza kuunganishwa na Mungu. Kwa nilitaka niulete ujumbe huu kwako, labda pengine niangalie maandiko mengine mawili matatu. Nilitaka ujumbe huu ukufikie ili uweze kujua liko kusudi la Mungu katika maisha yetu. Liko kusudi la Mungu katika maisha yetu, na Mungu amekusudia mema kwa maisha yetu. Matendo ya Mitume, nilisoma tena andiko hili wakati mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni andiko la muhimu sana kulishika. Ili tuweze kufika mbinguni, tunahitaji pia tuwe na haki iliyozidi haki ya sheria. Lazima tuwe na haki iliyopindukia au iliyozidi haki ya sheria. Katika sura ya 13 ya kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 38, Biblia inatuambia hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyu ya kuwa kwa huyo, yani kwa njia ya Yesu, kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Naona tunahesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo, tunahesabiwa haki katika mambo ambayo hata katika torati tusingeweza kupata haki ya kiwango hicho, tusingeliweza kupata haki ya kiwango hicho. Wagalatia, katika Wagalatia, waraka wa Wagalatia, nitasoma andiko hili. Tumtumainie. Mimi naleta ujumbe huu ili umtumainie Kristo na uachane na kutumainia eti kwamba nikishika tu sabato naenda mbinguni, na usiposhika sabato endi mbinguni. Hapana. Yesu ndiye Bwana wa sabato. Yesu ndiye Bwana wa sabato. Wagalatia 2:15, Biblia inasema hivi, 2:15 anasema hivi, anasema sisi tulio Wayahudi, hili ni neno la muhimu sana kwako. Sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, kwa maana ya Sabato na amri 10. Hapana, sheria imetuweka chini ya hukumu ya Mungu. Hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sasa hivi ni vitu viwili, iko haki ya sheria nimekuambia tangu pale mwanzo, na iko haki inayotokana na imani. Sasa hatuhesabiwi haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, bali kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Anasema sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani iliyo katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kufuata kwa kutaka kuhesabiwa haki katika Kristo tumeonekana kuwa wenye dhambi. Unaona eh? Kama mimi mtu anaweza akasema huyu ni mwenye dhambi huyu sasa, kwa sababu anataka kuhesabiwa haki kwa njia ya imani iliyo katika Kristo, mnaweza mkasema huyu ni mwenye dhambi sasa. Paulo anaandika hilo, anasema lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tumeonekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha! Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, ninaonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria nimeifia sheria ili nimuishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo amesulubiwa bure. Basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo Kristo alikufa bure. Kama tunaweza tukawa wenye haki kwa sababu tunashika amri, tunashika torati, tunashika sabato, hivyo kama tukifanya hivyo na kuwa wenye haki, basi kazi ya Kristo ni bure. Kristo alikufa bure. Na Paulo anaeleza, anasema kama wao ni Wayahudi kwa asili Lakini wakitaka wahesabiwe haki kwa njia ya imani, walionekana kuwa ni wakosaji. Tunajua katika ujumbe zangu zilizopita tumeona vita ambavyo Paulo na wenzake na Barnaba na wengine waliopigwa vita kwa sababu tu walihubiri wokovu kwa njia hii ya neema ambayo ndio ninakuletea kwako. Naileta kwako na naomba kwa neema ya Mungu upokee ujumbe huu. Upokee ujumbe huu. Wote ambao wanataka kuona ufalme wa Mungu wanapaswa kuachana na mambo yanayohusiana na sheria yote ya sheria, waishi kwa kumfuata Kristo. Na kwa sababu hiyo maandiko yametuambia kwamba tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Sheria ilituua pale msalabani. Mimi na wewe tumesulubiwa tukiwa tunamwamini Yesu, tumesulubiwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu sheria ndio iliyompeleka msalabani. Tumesulubiwa pamoja naye, na kwa sababu hiyo kama tunaishi, uhai wetu umefichwa katika Kristo Yesu. Ujumbe wangu kwa siku ya leo ni huo, na Mungu awabariki sana. Muwe na amani ya Bwana na siku njema. Amen.